Wote mnajua kwamba taifa letu tunapitia kwenye changamoto nyingi, mabadiliko haya sasa technology, hamasa ya tabia za nchi za magharibi zinatafuna jamii, lakini hatuko kwenye nafasi mbaya kwa sababu viongozi wa dini mpo, kauli yenu thabiti na bahati nzuri inasikilizwa. Ukitaka kuona hili, nenda msikitini kwa wakina baba na kwa wakina mama, hukuti mtu amevaa mavazi ya ajabu. Maana yake ni nini? Hapo pana maelekezo. Ukitaka kujua haya, nenda kanisani, angalia wa baba na wamama wamevaaje, vaa vazi rasmi zuri kabisa. Maana yake nini? Hapo pana maelekezo. Sasa tukiunganisha madhehebu yote haya, tukawa na maelekezo ya pamoja kupitia mikutano kama hii, nchi itafika mahali itakuwa tuzungumzie haya. Najua serikali tuna vyombo, taasisi, sheria na nini, utekelezaji, lakini bado tunahitaji hamasa kutoka kwenu. Mmomonyoko wa maadili upo, tuna madawa ya kulevya. Tena madawa ya kulevya hapa Arusha kuna kule kitu kinaitwa cha Arusha, ile ukiipiga ile unalala hapo hapo. Sasa hii kwenye jamii haikubaliki, na tuna kampeni thabiti kabisa dhidi ya wanaotengeneza, wanaosafirisha, wanaolima, wanaouza na watumiaji. Hii ni vita kubwa. Endeleeni kutushauri maeneo yote ambayo mna mashaka nayo, twende tukayatembelee. Timu ziko, nataka tupunguze kwa kiasi kubwa, ikiwezekana tuondoe kabisa matumizi ya dawa za kulevya. Tumeshazuia kuwa njia ya dawa kutoka huko kunakozalishwa kupitisha Tanzania kwenda huko. Tumeshamudu kuzuia vituo vya mabasi, ndege, meli na njia za panya. Kwa tunaendelea na kampeni. Kwa endeleeni kuambia Watanzania kila mmoja awe mlinzi kwenye mambo ambayo sio ya maadili kwenye nchi yetu. Hapa karibuni kulikuwa na wimbi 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 wimbi. Ilikuwa linatoka kule. Bahati nzuri amekaa kule, amedhibiti kule kule. Mnalijua hilo? Kulikuwa na wimbi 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 wimbi. Lilikuwa linatoka kule. Lakini kule amekaa mdhibiti, ameshadhibiti. Sasa huku wimbi itakuwa aliko tena na wala wasije tena Tanzania. Lile wimbi lingetutafuna. Na sasa tumepata mdhibiti huko huko juu huko. Amesema nchi hiyo hakuna ushoga. Sasa atakuja nani huku, anatokea wapi? Kwa hiyo hili viongozi, swala la mmomonyoko wa maadili ni muhimu, lazima tuzungumze lugha moja. Nimefurahi sana kusikia mnatekeleza kampeni ya upandaji miti. Nimeeleza kama ambavyo tumeshuhudia mikoa inaeleza imepanda idadi ya miti, tuendelee nayo. Lakini pia viongozi wa dini tuendelee kuhamasisha waumini wetu.